Championi wa soka la Tanzania, bingwa wa kihistoria Young Africans mpaka hivi sasa wamechukua kombe la 30 na kuweza kutoa mara tatu mfululizo dhidi ya mtani wake na kuweza kumwacha mbali kwa makombe takriban makombe 7 mpaka hivi sasa. Kwa kweli, labda unaizungumzia vipi Yanga hii ambayo inaonyesha makubwa, imeweza kutoa makombe mawili katika msimu huu, kombe la CRDB Foundation pamoja na NBC Premier League. Unaizungumziaje Yanga hii kwenye mashindano ya ndani ambayo imeonyesha msimu huu ukiachana na mashindano ya kimataifa?
Uafrika tuna kasumba moja ya kubweteka, ingawa sio wote. Kwa Yanga kama utaratibu wao utakuwa vile vile, ubongo wa Engineer Said ukiwa vile vile kwenye kuchungulia mbali zaidi, haiangalii kesho hapa tunafanya nini, anaangalia kesho tunataka tufanye nini.
Ndio.
Yanga itaendelea kutesa sana mashindano ya ndani. Kwa mfano, wachezaji ambao mimi nawaangalia msimu ujao Yanga watakuwa tishio sana, watakuwa hatari sana, Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Rudi kwenye namba zao msimu wao wa kwanza Premier League walichokifanya, performance overall walioionyesha msimu wao wa kwanza. Msimu unaokuja watakuwa wanajua kiwanja cha Sokoine, wanajua CCM Kirumba, yani mazingira wanajua, chakula, yani everything ambacho kinamhusu mchezaji wanakijua. Kwa hiyo kwa hakutakuwa na kigeni. Wanaijua Tanzania ina mabeki wengi ambao kaliba yao au staili yao ya uchezaji ni yani, kwa kifupi ina kina Nyoso, Juma Nyoso wa kutosha. Maana yake wameisha study pakubwa namna ya kucheza nao. Kwa hiyo wakija msimu ujao wakiwa timamu, maarifa akiwa makubwa, wakiwa na kiu ya kuonyesha thamani ya kuvaa jezi ya timu kubwa, my friend, yani nayoona wapinzani wakipata nyakati ngumu tena sana. No matter Stephane Aziz Ki atakuwepo au ataondoka. Mifano ipo, kwa nini nawasemea watakuwa tishio. Rudi nyuma kidogo, kwa Fiston Kalala Mayele msimu wake wa kwanza alipiga chuma 16 akawa na assist 3, akakosa kiatu kwa tofauti ya goli moja.
Ndio. Na George Mpole.
Yes, msimu uliofuata akaongeza maradufu ya kile ambacho alikuwa amekionyesha msimu uliopita, goli 17, assist 4, goli 7, kinara wa mabao kwenye kombe la shirikisho, akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wamefanya vizuri sana. Niliongea hapo nyuma kuwa tayari alikuwa amescan, ameyajua mazingira na anacheza na ligi ya aina gani, kwa bora sana.
Ndio.
Mwangalie Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki wa msimu uliopita unaweza kumlinganisha na msimu huu. Usu ulioisha huyo alikuwa moto kabisa huo.
Hapana. Ndio.
Kuna vitu vingi ambazo vinamfanya mchezaji kuwepo hiyo sehemu husika ya kuadapti falsafa ya timu inacheza vipi, kuzoeana kiuchezaji, namna gani atadeliver kwa ukubwa, na mazingira kwa ujumla ya watu ambao wanamzunguka, timu pinzani ambazo anacheza. Kwa minajili hiyo niliwagusia Nzengeli pamoja na Pacome, namba zao zinaruhusu na mifano kadha wa kadha. Kwa hiyo kwa ujumla ambacho nakiona kwa Yanga msimu ujao,
Ndio.
mipango kazi ikiwa mizuri, wachezaji wakiwa timamu, bado wataendelea kusumbua, bado itakuwa ni timu tishio kwenye mashindano ya ndani. Sio kwamba watakuwa wana flow tu wanapata ushindi kirahisi au wanakuwa na asilimia kubwa za kukusanya makombe, isipokuwa naiona timu yao ikiwa very organized kuliko timu nyingine yote, ukizingatia wapinzani au watani wao wa jadi wataondoa namba kubwa, wataleta namba kubwa. Kuna vitu mpaka timu ije changanye inaweza ikachukua muda kidogo.
Muda.
Kwa hiyo Azam ataendelea kuwa mshindano wake wa karibu na timu nyingine kama zitakuwa zimejipanga, lakini kwa Yanga bado itaendelea kuwasha moto. Na upande wa kimataifa, yani Kuna ile tusemaje, mtu kisha onja kitu fulani ladha ikawa ni kubwa, unatamani kila siku ufanye au ukitumie utumie. Ndivyo Yanga waisha onja ladha ya mashindano ya CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho.
Klabu bingwa.
Wamekuwa na misimu miwili mfululizo ambazo wamefanya wonders. From nowhere wanaofika mpaka fainali, wanavaa medali za kombe la shirikisho msimu unaofuata, wanafuzu kwa mara ya kwanza tangu miaka 25 iliyopita kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanavuka malengo kwenda kucheza mpaka robo fainali. Tena robo fainali wenyewe walikuwa na nafasi kubwa kama haki ingetendeka. Kwa hiyo maana yake msimu unaokuja wanakuja wakiwa vizuri kweli kweli, matamanio yakiwa ni makubwa sana. Sasa hivi ni Yanga ambayo itakuja kwenye mashindano ya kimataifa ikitamani kucheza fainali ya ligi ya mabingwa na inaonekana inawezekana. Kikubwa ni kuwabakiza wale wachezaji tegemeo kikosini na kuleta mashine zingine ambazo zitaongeza nguvu kufikia malengo yao.
Umezungumzia swala la kuwabakisha baadhi ya nyota ambao wameonyesha kiwango kikubwa katika msimu huu, mashindano ya ndani na ya kimataifa kwa ujumla. Stephane Aziz Ki ameachilia thank you kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo imekuja kuwa gumzo katika miongoni mwa mashabiki, wengine wakisema kuwa amewaaga kwa ajili ya kwenda likizo, wengine wanasema anaondoka moja kwa moja atocheza tena katika klabu ya Young Africans. Ally Kamwe amekuwa na maswali mengi ambayo wanaulizwa. Kwako wewe unazungumzia vipi kama Stephane Aziz Ki atakosekana ndani ya viunga vya Jangwani pamoja na Pacome Zouzoua akihusishwa na klabu ya Mamelodi Sundowns Masandawana? Kama wataondoka wachezaji hawa, unaona itakuwa namna gani kwa upande wa Young Africans?
Sasa tunaanzia hapo uliposema ametoa thank you. Kuna namna kila mmoja ana tafsiri yake kwa kitu mtu alichokiandika au kukiongea. Thank you ile jamani, sikashukuru msimu mzima ambavyo ameperform, timu imeachieve. Kwa hiyo imemlazimu kuwashukuru viongozi, kuwashukuru rais wake, kuwashukuru mashabiki, kuwashukuru technical staff.
Amewaambia goodbye.
Sasa kwenye kuaga huko sasa sema thank you, kama mimi sijaona neno ambalo linaashiria kuwa naondoka Yanga naenda kutafuta changamoto nyingine.
Aliandika neno goodbye pale.
Neno goodbye kwamba naondoka. Haya, tuseme ndio ameondoka. Yanga wameshindwa kumshawishi au kiasi kikubwa cha pesa ambacho anakihitaji Yanga ikidhi kulipa hiyo pesa.
Ndio.
Maisha lazima yaendelee. Fiston Mayele alikuwepo top scorer kwenye kombe la shirikisho na ligi kuu.
Ndio.
Yes, ndiye alikuwa msaada mkubwa kwenye timu. Alivyoondoka Aziz Ki ndio amekuwa muhimili wa timu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, yani mchezaji hawezi kukaa mahali muda wote, na issue sio kama muda wote, issue ni kuondoka kwake imeshindikana. Yanga lazima iwe na jicho pana kutafuta mtu mwingine ambaye anakuja kuvaa viatu vyake na bado akafanya kazi sawasawa, na bado huwezi kuwalaumu viongozi. Mfano anataka mshahara milioni 50, bajeti haitoshi, unafanyaje? Unamwacha tu anaondoka, no way out. Na hao wachezaji nyuma yao kuna mawakala ambao wanaseti mipango, wanakwambia ukiacha hii hela huwezi kujua utaipata maishani mwako. Nenda kacheze, kachukue, kacheze, chukua hela, cheza hata msimu mmoja, mambo Kigoma, hapo kuna uwezekano wa kurudi ukacheza. Sasa ndo unakuja kwenye issue technical. Ndio maana pale mwanzo nilikwambia kuna wachezaji ambao wanaweza kufanya mambo makubwa wakawa na namba nzuri msimu ujao kuliko hata Aziz Ki. Nikawataja Nzengeli na Pacome.
Na Pacome Zouzoua
Kwa hiyo akiondoka Pacome, kwa sababu Yanga wamekuwa na jicho kali kwenye usajili na bado wana kilimo ya wachezaji, litakuwa ni pengo, Yanga watamisi, lakini sasa hicho ni kitu cha mwalimu. Kama watabaki na mwalimu yule Miguel Gamondi, atajua namna gani ambavyo anaweza akaswitch, nani atamtumia kwenye eneo la Pacome, eneo ambalo anaweza kucheza Nzengeli, ambalo anaweza kucheza Pacome na wachezaji kadha wa kadha. Sasa hapo kinachobaki ni kupata ile quality. Quality ya Aziz Ki unaipata kwa Pacome, ingawa sasa style ya kucheza ni tofauti. Aziz Ki, Pacome anamzidi kitu kimoja tu, Aziz Ki mwendo na kulinda mpira na wakati mwingine kurudi chini kabisa kuuchukua. Kwangu mimi akiondoka Aziz Ki, star wa timu atakuwa ni Pacome na atakuwa na vitu vingi sana vya kuiofa timu.
naye pia anahusishwa na klabu ya Mamelodi Sundowns.
Sasa hapo na inawezekana viongozi wakaachia wachezaji wote wawili kwa mpigo. Kwa Kwa Pacome inaweza kuwa ngumu kidogo, na uongozi wakawa na ujasiri hata kusimama mbele ya umma, hatuwezi kumwachia. Kwa nini? Bado ana mkataba ambao unambana wa mwaka mmoja bado. Kwa hiyo hawezi tu mchezaji tu akajiondokea kiholela. Ni tofauti na kwa Aziz Ki ambao ni free agent, kamaliza mkataba, ni yeye ndiye ana maamuzi sasa, niondoke au niwasikilize nicheze. Kwa hiyo kwa Pacome bado ni ngumu kuliko ambavyo inachukuliwa. Mkataba unambana, hana maamuzi yoyote ya kuondoka. Otherwise kuwa na kipengele ambacho kinamruhusu kuondoka, ingawa bado ni ngumu. Nachokiona hawezi kuondoka wote kwa pamoja, na nimekuelezea hapo mkataba ambavyo mwanambana Pacome. Kwa Aziz Ki ikiondoka, hamna namna yote ambavyo unaweza kuwalaumu Yanga, msuri wao wa kiuchumi na klabu ambayo anaweza kuwa amepata wao wako vizuri kifinancial, kumlipa mshahara na signing fee ambayo anaitaka. Kwa mfano labda anaitaka signing fee bilioni 2, Yanga wanayo. Kama timu imekuja signing fee wanampa bilioni 3, mshahara milioni 80, ungekuwa wewe unaiacha hiyo. Nyuma yako kuna wakala ambaye alikushawishi. Alafu hiyo timu yenyewe imepiga hatua kubwa sana ligi ya mabingwa, na wao labda hawezi kaa misimu mitatu bila kuchukua, wanafanya bara makubwa, bila project yao ni nzuri zaidi, unaiachaje? Unaondoka. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu Yanga au kumlaumu mchezaji. Kinachobaki hapo ni management kuseto kufanya replacement sahihi ya mtu ambaye aliondoka akaja kufanya kazi, na bado huwezi kuona labda kama Yanga ikitetereka kiasi hicho kama ambavyo tunaichukulia. Mfano ni mdogo tu ambao tumeongelea hapo kutoka kwa Fiston Mayele. Kwa hiyo maisha ya mpira yako hivyo yani, duniani kote kuna vitu ambavyo huwezi kuvizuia ikitokea. Kwa hiyo Aziz Ki akiondoka, maisha Yanga yataendelea na huenda wakaendelea kwenye mstari wao mafanikio huo kama ambavyo wamefanya misimu mitatu iliyopita.
Kama ambavyo wamefanya misimu mitatu iliyopita.